Kwa jina naitwa James David Komanya, ni daktari pia ni mbobezi wa masuala ya masikio na magonjwa ya masikio. Siku ya leo tunaenda kuongelea kuhusu masikio na magonjwa ambayo yanahusiana na usikivu kwa ujumla. Kwa hiyo tukisema masikio, binadamu ana masikio mawili na yote ni kutokana na uumbaji wa Mungu mwenyewe, na kila sikio linaweza kuwa linafanana na lakini ufanyaji kazi wake unaweza kuwa ni wa tofauti. Na sikio lina sehemu tatu: sehemu ya nje ambayo inaonekana, sehemu ya katikati ambayo ipo baada ya ngoma ya sikio, na sehemu ya tatu ipo ni ndio inayohusika na kupeleka taarifa kwenye sehemu ambayo inahusika na kupokea na kutafsiri na kurudisha taarifa za mawasiliano aina yoyote. Sasa changamoto ya usikivu inakuja pale mtu anapokuwa anashindwa kusikia vizuri na pia anashindwa kuelewa kinachoongelewa. Kwa hiyo mawasiliano yanakamilika tu pale mtu anapokuwa anasikia vizuri na pia anaelewa vizuri. Pale ambapo kuna changamoto kati ya moja wapo au zote mbili, then hapo ndo tunakuja kuna ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa kutosikia vizuri au changamoto ya usikivu. Kwa Kiingereza tunaita hearing loss. Kwa hearing loss ina visababishi mbalimbali, ina dalili mbalimbali, ina matibabu yake na pia inaweza kutibika kwa namna moja ama nyingine. Kuna changamoto ya usikivu ambayo inaendana na matibabu, kuna ile ambayo pia haihitaji matibabu. Kwa katika zile kuna changamoto ambazo zinahitaji matibabu ni pale ambapo labda mtu amekuwa na nta sikioni au amekuwa ameweka kidude kwenye masikio, sasa ukatoa, na hivyo vitu ndio vilikuwa vinasababisha usikivu usiwepo. Ukitoa then masikio yanaanza kusikia vizuri. Changamoto sehemu ya pili ambayo ya usikivu ambayo inakuwa inahitaji matibabu, matibabu yake zaidi inakuwa ni katika kutumia vifaa vya usikivu kwa ajili ya kumwezesha mtu kusikia vizuri. Lakini sasa hivi naweza kuongelea kuhusu vitu ambavyo vinaweza kuonyesha kwamba kiashiria kwamba mtu aweze kusikia vizuri. Kwa watu ambao hawawezi kusikia vizuri wana dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni pale mtu anapohitaji kujirudia mara kwa mara ili aweze kusikia. Anapohitaji kuongeza sauti ili aweze kusikia. Anaposhindwa kutafsiri maneno au taarifa mbalimbali, hiyo inaweza dalili moja wapo kusikia kutosikia vizuri. Mtu anakuwa anashindwa kuelewa baadhi ya maneno ambayo mtu mwingine anaongea, ni dalili mojawapo. Mtu anakuwa anasikia kelele kuna masikio, kelele kuna masikio ambazo hazina kisababishi kutoka nje. Kwa hiyo inakuwa ni kelele ambazo zimetengenezwa moja kwa moja kutoka kuna sehemu ya kutafsiri maneno na sauti kutoka kwenye ubongo. Kwa mtu akiweza kupata hizo dalili anaweza kuanza kuhisi kwamba ana changamoto ya kutosikia vizuri. Vitu vingine, mtu anapokuwa anasikia kama sikio limejaa kwa muda fulani, inakuwa kama limejaa. Sikio likiwa limejaa, anaweza kuhisi kwamba anaweza kuwa na changamoto ya usikivu, na pale anaweza kuchukua hatua yoyote ya kuweza kujitibu. Pale mtu anapokuwa anaona labda uchafu unatoka kwenye masikio, labda ni usaha au kama ni nta, anaweza kuchukua hatua kuweza kujua kwamba aweze kujiridhisha kwamba ana changamoto yote ya usikivu. Sasa kuna viashiria au vitu ambavyo vinaweza kusababisha changamoto ya usikivu kuwepo. Kwa hivyo visababishi vinaweza kuanza katika stage mbalimbali, aidha kwa tangia pale ni mtoto mdogo, vile ambavyo vinakuwepo baada ya mtoto kuzaliwa, na vingine vinakuwepo kutokana na mazingira ya kawaida tu katika na mazingira ambayo yapo kiduniani. Sasa pale kwa ambao mtoto amezaliwa, tunaweza kuweka katika malengo kwamba vinasaba vya mtoto mwenyewe. Inawezekana kuna anaambatana na magonjwa mengine ambayo yanaendana na vinasaba vya mtoto mwenyewe, ambao katika hayo magonjwa yanaweza kusababisha pia changamoto ya usikivu. Pale mtoto anapokuwa Anaumwa magonjwa mbalimbali, labda mama alikuwa anaumwa kabla ya kujifungua, mama alikuwa anaumwa sana, akawa anatumia dawa za presha, za sukari au dawa zozote kali ambazo tuna uhakika kwamba baadaye zinakuwa zinaweza kuleta changamoto ya usikivu, zinaweza kubebwa pia na vinasaba na inaweza kubeba na mwili wa mtoto, na akizaliwa anapata changamoto ya usikivu. Kadri mtu anavyokuwa, magonjwa mbalimbali ya masikio ambayo yanaweza kumpata mtu yoyote kuanzia kwa umri mdogo mpaka mtu mzima. Mtu anapokuwa anatoka usaha mara kwa mara kwenye sikio, inaweza kukatika vile visababishi vya usikivu wa mtu kupungua. Wakati mwingine pia kuweka vitu kwenye masikio, mfano ameweka pamba, pamba inaweza kutoboa ngoma ya sikio na kusababisha maambukizi kwenye masikio, ikasababisha pia usikivu kupungua. Ukiwa na nta ambayo imejaa sikioni ambayo haijatolewa kwa muda mrefu, inaweza kusababisha pia upungufu wa usikivu. Pale unapokuwa umekaa katika mazingira ambayo yana kelele nyingi kwa muda mrefu, inaweza kusababisha upungufu wa usikivu kwa sababu sehemu ya tatu ya sikio ndio inakuwa na vinyweleo ambavyo vinapeleka taarifa kwenye ubongo, na hiyo sehemu ya sikio ya tatu ndio inakuwa na vinyweleo hivyo ambavyo vikianza kufa viweze kujizalisha upya na kuweza kukusanya taarifa vizuri. Kwa zikiwa zinakufa inamaanisha kwamba usikivu wa mtu unashuka. Pale kwa watu wazima wenye magonjwa mbalimbali, mfano pressure, kisukari na magonjwa mengine mengine makubwa makubwa, inaweza kusababisha usikivu kushuka kwa sababu ya nadharia hiyo kwamba vinyweleo vile vinavyokuwa vinapoteza nguvu na kutokana labda na side effect za dawa na vitu kama hivyo, na kusababisha usikivu ushuke.